Napenda kuishukuru kwa namna ya pekee serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kipekee ambavyo amelifacilitate jeshi letu kuwa la kisasa. Jeshi letu sasa ni kati ya majeshi bora Afrika. Leo tunakiri kupokea magari yafikayo 29. Ongeza boti. Huko nyuma haikuwa kawaida. Leo OCCID naye anapewa gari kwa ajili ya utendaji wa kazi. Tulizoea ma OCCID, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walikuwa ni wale ambao gari la OCD likichoka ndio anapewa yeye, ili kwa kuwa OCD amepata gari jipya. Leo ma OCCID nao wamepata magari mapya. Hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini pia tukushukuru na wewe kwa usimamizi na maelekezo madhubuti. Naomba nikuahidi kwamba magari haya yanaenda kutunzwa kwa kiwango cha juu kabisa, na tutachukuliana hatua. Uzuri tuna taratibu zile za kwetu za kijeshi za kushtakiana, ambapo utakushtaki, tutakufukuza kazi, lakini pia kabla hujaondoka utalipa gari yetu. Kwa sababu tunajua kwenye pamoja na kwamba tutakufukuza kuna mafao ya kwako tutakata kule kule, ili ukiondoka gari yetu liwe limesha, usiondoke ukiwa umetuacha sisi na gari bovu. Kwa hiyo ninahakikishia kwamba tutakwenda kuyatunza, lakini pia tunakwenda kuwapa magari haya madereva sahihi, madereva wanaojua thamani na umuhimu wa magari mapya, madereva wanaojua thamani ya kuendesha gari na kulifanya lidumu kwa muda mrefu. Maana yake wanaozingatia service ikishafika, lakini pia wanaozingatia mwendo wakiwa barabarani, lakini pia wanaozingatia uimara wa gari. Sio kitu kimoja kimeanza kupiga kelele anasema hiki kwa sababu gari bado linatembea, sio shida. Lakini pia tushukuru kwa sababu ukiondoa haya tuna boti. Tulikuwa na boti moja, sasa tuna boti mbili. Sisi huku tuna visiwa vingi sana ambavyo vinakaliwa na watu, na sisi tumechukua sehemu kubwa ya Ziwa Victoria, hususan sehemu ambalo lina shughuli za nyingi za uvuvi, kwa kuzingatia kwamba kwetu sisi ndo angalau sasa hivi bado kuna samaki ukilinganisha na maeneo mengine ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo kwa hizi boti mbili tulizopewa, tuna uhakika ziwa linaenda kuwa salama kabisa. Niwahakikishie wavuvi wafanye shughuli zao kwa amani na utulivu, tutakuwa kila mahali, kwa sababu mheshimiwa, sio tu tumepata boti mpya, lakini bajeti ya kufanya hizi boti, kuziendesha hizi boti ziende vizuri, tumepata bajeti ya kutosha. Kwa hiyo hatutarajii ifike mahali wavuvi wapate shida. Labda tu cha kuwaomba wavuvi, huku kwetu kuko salama kwa sababu tumekudhibiti. Sasa waepuke kwenda kwa majirani zetu pasipo kufuata utaratibu, kwa sababu akishaenda kule kuna uwezekano mkubwa ombwe la kiuhalifu ambalo huku kwetu tumeliziba, wakaenda kule wakakutana na ya kukutana. Kwa hiyo ni vizuri basi wakitoka basi watoke kwa kufuata taratibu. Yawezekana hawa hawa wa kwetu wahalifu ambao wangefanya matukio huku kwetu, kwa sababu kwetu kumeziba na sasa tutaziba kwa kiwango cha juu, wakaamua kwenda upande wa pili ambako wanajua maybe labda kuna mazingira ambayo yanaweza katoa mwanya wao kufanya uhalifu. Kwa hiyo na lenyewe ni wasihi tufanye huku kwetu ambako watahakika kwamba kutakuwa salama na tutakwenda salama salimini. Na wapelekea ujumbe kwanza wale wote wanaodhani kwamba Kagera kunaweza wakafanya michezo vya uhalifu wa aina zote, uwe wa barabarani, uwe wa majumbani, uwe wa vurugu za kisiasa, kwa maana sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kampeni, wala mtu asije akathubutu, kwa sababu huu mziki uliowasha sio wa kuzima leo. Atakayethubutu atakutana na kile ambacho hatakisahau, lakini ambacho kiko kwa mujibu wa sheria. Manake wengine wanasubiri niseme labda atakutana na kipigo cha mbwa koko. Sio hivyo. Kwa mujibu wa sheria, ukiingia utakutana na kile ambacho hutakisahau. Na niwahakikishie wana Kagera, tupo kwenye mchakato wa uchaguzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie uchaguzi huu utapita salama salimini, na watu washiriki mikutano ya kampeni wakiwa na uhakika wa amani yao na usalama wao, washiriki Siku ya uchaguzi ikifika, kila mtu atoke aende akapige kura, atarudi akiwa salama. Hakuna mbu, hakuna kunguni atakayemfanya mtu.